Tutavumilia joto, maanake joto linatutesa sana.
Nasema shehe,
Naam, salamu hali yako? Subiri kwanza na kazi kidogo. Halo, naam. Ukisogea mbele kama unaingia kushoto hivi, uliza baa Chipolopolo. Nyuma ya baa Chipolopolo kuna nyumba ya kwanza, ya pili kama inajengwa ina geti lekundu, ingia hapo. Huo uliotokea. Iko nyuma tu ya baa Chipolopolo, nyuma nyumba ya pili, sio tuta, nyuma ya pili. Yaani ukishaingia tu mapipa, muulize mtu akuonyeshe baa Chipolopolo. Nyuma hiyo baa Chipolopolo, nyumba ya pili. Dawa umetumia siku ngapi?
huu mwezi wa pili, kwa sababu dozi ya kwanza imekwisha, ya pili.
Ulikuwa unaitumiaje?
Si asubuhi chemchi saa 2 ile 5.
Nenda taratibu, yani uwe na una uhakika kile unachokizungumza.
Natumia
Halo? Nivumilie kidogo, kuna mtu na mpima. Aha.
asubuhi ile chemi saa 1, saa 2 uji, saa 3 ile nyingine.
45. Unakunywa katika kiwango gani na ikiwa na moto upi?
Moto uji unakuwa na moto
45.
na ile chai inakuwa na moto. A5 mara nyingine inakuwa vuguvugu.
Sasa hapo ndio kwenye kosa. Wewe hapo uko siku ngapi?
Bado nipo mpaka Ramadhani ishe.
Mpaka Ramadhani ishe. Sasa mimi nataka nikuoneshe wapi ulipokosea, lakini tuvumilie Ramadhani ishe. Uje hapa ushinde kuanzia asubuhi mpaka jioni. Utuoneshe kipimo unachotumia au uoneshe kipimo na ule moto, alafu jioni tupime. Majibu yatakuwa tofauti na haya yaliyotoka leo. 4A5 kazi yake ndio kuondoa lile wingu linalotafsirika kama virus kwenye damu au kuondoa ule mzigo uliokuwa ndani ya damu. Ile lazima iwe na moto. Ikiwa vuguvugu utachelewa kupona. Na ukinywa hata kwa siku moja ya moto, ukipima majibu yanakuwa tofauti na haya. Kwa ushauri wangu, hiyo hiyo uliokuwa nayo, tusubiri tu Ramadhani, kwa sababu mimi ni jioni inakuwa mtarawe ishatoka, inakuwa tena ngumu kupatikana. Ingekuwa ni hivyo tungefanya hiyo tukaona jinsi ilivyo. Sasa wagonjwa wengi ndio maana nimeamua kutembea, ukimsikiliza matumizi anayotumia ni tofauti na ilivyoandikwa. Kwa mtu anaweza kalaumu mimi nimechelewa kupona, kumbe akakosea. Kuna dada nilikuwa naongea naye hapa, yeye ilikuwa kila baada ya nusu saa. Niambia ikuandikwa hivyo. Hatuwezi kusema kila baada ya saa moja isiwe na maana, lazima iwe na maana. Lakini sasa mtu akiona ngoja nifanye hivi, kwa mfano hiyo ulikuwa unasema umetumia Chaminti ikakusaidia mkojo labda ukawa unatoka. Sawa, si vibaya, ni moja ya kutafuta, lakini ungeenda katika utaratibu ule ule. Ukiwa katika utaratibu ule, ukiwa hujapona, mimi na kila sababu ya kutafuta njia upone haraka. Kwa sababu tulichokiahidi sisi ni mtu kupata mafanikio ndani ya wakati. Kwa hiyo mimi nikuombe tuvumilie tu. Tuvumilie mwezi huu uishe, uje hapa Idi tu, maana mimi nitakuwepo ile 6 kabla sijaondoka nikumalizie, alafu uendelee na shughuli zako.
Kwa hiyo baada ya Ramadhani ndio
Ramadhani ndio, kwa sababu hakuna muda wa kula mchana. Maana mimi nishafuturu naingia tarawih. Nishaingia tarawih stoki mpaka jioni. Kwa nataka nipate uhakika wa kile kikombe uone unavyokunywa, kwa sababu hapa tuna jiko.
Uchemshe nione, unywe afu nikupime.
Sawa.
Sasa huu muda tena ile 10 inayokuja ndio inakuwa muda wake unakuwa umebana sana.
Mm. Sasa kwa sasa hivi unakunywaje dawa? Kwa sababu huwezi kwenda kwa zile tarehe zake.
Saizi unachofanya, naam, watu wanapika pika hapo nje, ingia hapo. Wakati unafuturu hata tende unakunywa maji lita 1, unapumzika saa nzima, unakunywa chai kama ni iftari, kama ni maharage, kama nini unakula, unakunywa na ile 4A9. Alafu saa 3 unakunywa 4A5, unaendelea na shughuli zako. Hilo tu, kama utaliweza hilo, kesho njoo upime, majibu yatakuwa tofauti na haya, lakini ile ya juu hiyo ina moto.
Kwa hiyo ninywe maji,
Kunywa maji saa 12, baada saa 1 ndo unywe
nikae na baada ya saa 1 nile futari
na chaminti yako.
na chai.
Chaminti itumike kama futari, kama kuna mihogo, kama kuna maharage, kuna chapati, lakini iwe chaminti, sio chai ya kawaida.
Chai sio cha kawaida.
Alafu saa 3 sawa, tengeneza 45, yani ipishane saa hii moja, kunywa ile.
Na baada ya hapo
Ukifanya hivyo kesho njoo upime.
nitafanya hivyo.
Basi kesho njoo.
Haya.